العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka kufaulu hapa duniani na akhera ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kabla mwezi tu kidogo tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala watu amewapa khairati mbalimbali, wenye kusamehewa madhambi yao yote, inshallah nasi tuwe pamoja na wao, wenye kuwa wamewacha huri na moto kabisa, itqun minan nar, na sisi tuwe tuko kwenye hao inshallah taala, na waliopewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, na Lailatul Qadr waliopata, na kuna mengi mema watu waliofanya bidii kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani ni mwezi wa ofa, mwezi wa khairi, kwamba jambo lolote unalolifanya japokuwa ni dogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana multiply zile thawabu. Hasa ya ahbabu fillah, hakuna jambo baya kabisa kwamba wewe umepata sana zile thawabu, umekusanya vizuri, kuanza kuziharibu kwa mkono wako. Mola subhanahu wa ta'ala, kulikuwa mwanamke mji wa Makka alikuwa akitengeneza kamba, kuitengeneza, akifika mwisho anaifungua fungua, ile effort yote anaifanya weza fanya, tengeza tengeza, ikifika mwisho anaifungua. Sasa akatutahadharisha Mola subhanahu wa ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama huyo mwanamke anayoifunga ile kamba yake akaitengeneza, imefika mzuri mwisho kuifungua fungua. Nasi tusiwe wenye kuwa tumejenga tumekusanya mazuri. Mola subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yako, usiwe mwenye kufanya bidii kurudi pale pale. Mwenye Mola subhanahu wa ta'ala amekuacha huri na moto, na mwezi wa Ramadhani milango yote ya moto yamefungwa. Hasa baada ya Ramadhani kufunguliwa, usifanye bidii kwamba kutaka kuingia kufanya amali ambazo ziridhishi Mola subhanahu wa ta'ala. Mola amekupa Lailatul Qadri, usifanye ni njia na kuziporomoshelea mbali. Hasa ayuha ahbabu fillah, leo tutaishi na hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana tuisikize sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi anasema kuna watu kwenye ummati wangu watakaokuja kwamba wamekusanya mazuri mengi yenye kumpeleka mtu peponi, lakini mwisho watakwenda motoni. Sasa tuisikize hii hadithi, tusije tukawa tunafanya mambo na mengi huwa tunafanya kwa kuyadharau, kuto hata jali kuona kwamba wafanya jambo lolote wewe la makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, akawa yuko na masahaba zake, akawauliza atadruna manil muflis, je, mwamjua nani aliyofilisika? Mwamjua? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamjibu. Na siku zote kwenye kuuliza swala kuna anayeuliza, mfano wa student haielewi ile swala, mwalimu ameeleza mambo hakuielewa, ameinua mkono, hebu nieleze tena, yule hakufahamu, ataka kujua. Kuna mara nyingine wewe uko hapa darasani wamuuliza shekhe swala, wewe walijua, ataka wengine wafaidike. Na kuna mara nyingine wewe wauliza, kama mwalimu anasema 2 times 2 ni ngapi? Si kwamba yeye hajui, yuwajua 2 times 2, ataka hawa aseme ni 4. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhimu sana waliowapata masahaba, nasi insha Allah taala tukitumia tutafaulu hapa duniani na akhira, na amali zetu zitahifadhika. Kuna kitu kizuri kwamba wewe umepata, umekwenda Dubai, umekwenda wapi, ukapata mali, sasa kuyahifadhi, usiweke hapo. Wewe pesa umechukua dola 10,000 umepata kwenye kazi zako, umetia kwenye hand luggage, umeweka hapo pale kwenye ndege, watu wanapanda, ukaitupilia hapo, lakini uihifadhi, uiweke vizuri, madamu ni kitu kenye thamani. Kama ina dhahabu yako, si vipi kwako, vitu vya thamani unazikaribisha, unazihakikisha. Sasa nawe umepata vitu vya thamani Mola amekupa, zisije ukaziachilia tu zikaenda hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza, atadruna manil muflis, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu muflis kwetu sisi, kwa maono yetu sisi, ni mtu maskini, ni mtu aliyofilisika, ambayo hana chochote, hana nyumba, hana nchi, hana pesa, amefilisika. Alikuwa nayo, sasa amefilisika, hana, maanake amekuwa ni maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio majibu ambayo alikuwa yataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si majibu
Yataka ama kutarajia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwafundisha mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusikize vizuri ayo ahbabu fillah, tusiingie kwenye watu kama hawa. Akasema, innal muflisa min ummati, huyu mtu atakayekuja siku ya Kiyama kufilisika si wale umma wa mbele, anatuhakikisha ni sisi. Min ummati, kwenye ummati wangu, yati yauma alqiyamati, ni mtu atakayekuja siku ya Kiyama kwenye ummati wangu, akasema bisalatin wa siyamin wa zakatin. Huyu mashaallah amefanya mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yenye kumpeleka mtu peponi. Sala, salatu ala waqtiha ridha Allah, saumu, mwenye kufunga siku moja baada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa, zaka ametoa, na amezitaja tu hizi, si kwamba na zingine zote, mema yote utakayokufanya ametaja tu haya kwenye mfano, ametaja haya matatu. Asema mtu atakayekuja kwamba amefilisika ni mtu aliyokuja amebeba sala, alhamdulillah, tarawehe, swala za sunna, faradhi mzuri umefanya, na akafunga iwe na Ramadhani za sita, Jumatatu, Alhamisi, huyu amebeba saumu zake vizuri, zaka alikuwa hakosi. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mambo kadhaa atakayekuwa ameyafanya yanaporomosha mema yake yote na mwisho pelekwa motoni. Wayati, mtu kama huyu aliyobeba amali mzuri kama hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayati waqad shatama hadha, atakuja siku ya Kiyama na ilhali amekuja kwamba amemtukana fulani, mtukana huyu, mtukana yule, mtukane yule. Leo imekuwa ni adi, mtu wallahi hutengeneza video akaitia kwenye Instagram, aitie kwenye Facebook, aitie kwenye YouTube, ataka tu kupata malaika, amtukane mtu, amzulie mtu, awe ni shekhe, awe ni sharifu, awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, awe yuko hai, awe amekufa, bora tu yeye atapata malaika, mashallah hivi na nini, mshambulie shekhe fulani, mshambulie huyu, mtukane yule, awe ni hai awe ni maiti, hata hajali. Waqad shatama hadha, huyu atakayekuja na amali mzuri, moja kwenye makosa ambayo yatamfilisisha siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kwamba alikuwa na ada ya kutukana wenzake, kutukana watu. Atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ni fusuq, ni kwenye kutoka kwenye taa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kuwa na ulimi wenye ufudhuli, kutukana. Sasa huyu jambo la kwanza atakuwa amelifanya ambalo halimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba qad shatama hadha, amemtukana huyu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo matano aliyofanya atakayokuwa Yenye kufilisi watu siku ya Qiyama. Atakuja na amali zako zenye kupeleka peponi, utaona we umefanya inshallah enda peponi, kumbe ukiingia kwenye hisabu ukahesabiwa na ukahesabiwa, mwisho utapelekwa motoni, waliyadhu billah. Tusiwe kwenye hawa. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia waqadhafa hadha, na akawa mwenye kumzulia na kumtukana mtu jambo ambalo hata hana pengine. Mola subhanahu wa ta'ala akasema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, kuna wanaotukana wanawake, mtu huyo mwanamke ni hivi, yule ni mzinifu, yule ni mchafu hivi, yule mke wake ni hivi, pengine hata hayo yote hana. Almu'minat alghafilat, Mola subhanahu wa ta'ala walioghafilika, lu'inu fi dunya wal akhirah. Mwanzo kabisa mwenye kuzulia zulia hayo ya urongo na nini, ukamtupia mtu, Allah subhanahu wa ta'ala la kwanza akasema huyo ana laana hapa duniani na akhira. Alafu akasema walahum adhabun adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mwenye kuzulia na kutukana na kufanya adhabun adhim, adhabu kubwa. Na akisema mkubwa kwamba jambo ni kubwa, uliamini kwamba si mchezo. Mtoto tu mdogo akwambie mimi nitakutia ngumi mpaka utanitambua. Kitoto kidogo sema pengine kitanipiga tu hivi. Ni kama yule nzi, nzi amepanda juu ya ndovu, baada ya muda akamwambia ewe ndovu, mimi naondoka, shauri yako sasa, security ya mwenyewe nimekuachia mwenyewe, mimi naondoka. Nzi. Hasa nawe mtoto akikwambia mimi nitakuonyesha na kungojea pale, huwa si chochote. Lakini kama jitu likubwa limekuja, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muogope siku mtakayoregea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uogope. Ukiambia muogope mbuzi, mbuzi ni nini? Lakini ukiambia muogope simba, hapo nje kuna simba, basi hakuna atakayetoka. Kuna nyoka, hakuna atakayetoka. Hasa naye Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia tutahadhari jambo ama jambo fulani ni hivi lazima, ama adhabu ni kubwa, basi adhabu ya Mungu si sahali kabisa. Wala hum adhabun adhim. Hasa lingine ayu alahbabu fillah, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu aliyokuja na sala na mazuri, kusudi tumeichagua hii ni hadithi kuizungumzia, manake hivi juzi tu tumekusanya haya mazuri. Watu wa Ramadhani husali sala za sunna za tarawihi, tahajjudi aongeze na witri zote na kila kitu, amefunga akatoa zaka akafanya. Usije ukawa hizo hizo amali ukaenda ni zenye kukupatia radhi za Allah, ni sababu ya kupata pepo, usije umefilisika huna chochote insha Allah. La tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa akala mala hadha, huyu mtu atakayekuja siku ya Qiyama kufilisika naye ana mazuri yenye kumpeleka peponi, ni mtu alikuwa na sifa ya kula mali ya watu kwa dhulma. Ni hatari. Leo tumefika hadi mtu hajali, bora nipate mali ni ya yatima, ndugu yako amekuachia ana watoto na nini, wewe hata hujali, bora nipate. Ni mtu ni deni nimekupa, ulikuwa na shida na matatizo, leo nakuomba deni yako, kanishtaki utakapo wewe, sikupi. Mwingine dhulma atafanya, ardhi ya mtu amnyang'anye, mwingine afanye dhulma mbalimbali, mwingine aibe. Wa akala mala hadha, hapa wewe mali ya dunia utayatumia, utakwenda mnyang'anya mwenzako, lakini ujue atakwenda nawe, atakupokonya sala zako zote kwenye hiyo amali mbaya uliyoifanya. Leo wewe ukiambia wa akala mala hadha, mali ya huyu, je, mtu akila mali ya umma, umma mzima, watu wameharibikiwa, hili lile halifanyiki lile, wewe umepata pap ukapiga vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano mema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa president, na huku unaambiwa alikuwa ana njaa, masahaba akawaona wamefunga jiwe kwenye tumbo lao kwa ajili ya njaa, wakimwangalia Mtume amefunga mawili sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda na Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona usiku wanatembea masaa si masaa ya kutembea, mbona nini saa hizi mwenda wapi? Akamwambia ya Rasulullah, nini nilowatoa nyinyi saa hizi? Akamwambia njaa ya Rasulullah, tumeshindwa kulala ya Rasulullah. Umar, Saidina Umar, Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, nao akaregesha swala ile ile kumregesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, na wewe nini lilokutoa saa kama hizi? Akamwambia lililowatoa nyinyi ndio limetoa mimi, njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu akipata pata cheo, mimi ni miaka mitatu minne, nipige nihakikishe nifanye nijenge lakini kuna siku wa akala mala hadha utaingia, mwisho wake tutakuja kujua hiyo result. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, wala vipande za moto hapa duniani wazitia ndani ya mwili wako na walisha watoto wako, wasayaslauna sa'ira, na huko umeandaliwa sa'ir. Ni hatari. Hasa moja kwenye jambo litakalokukufilisi siku ya Kiyama ni kwamba wewe kuwa na tabia ya kudhulumu wenzako, kula mali ya wenzako kwa dhulma, mayatima, iwe mali ya umma, iwe ni mali ya mtu umechukua deni, kuiba, kufanya kwa njia yoyote. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Sifa ya nne kwenye tano, Mola Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuatueleza ni kwamba mtu atakayekuja atakuwa amefilisika na amali mzuri za kumpeleka peponi anazo na haendi peponi. Wasafaka dama hadha, na amekuwa sababu ama amemwaga yeye mwenyewe damu ya fulani akamua. Leo maajabu, utapata Waislamu wawili wamepigana, huyu maskini ni shahidi, ati na huyu naye ni shahidi, huyu amemua huyu, huyu akamua. Idha iltaqa almuslimaini bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi an-nar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema. Hasa leo mtu hujimwagia tu damu, mpige huyu, mfanye hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moja kwenye sababu ya kuja kwamba utakuwa umefilisika huna chochote siku ya Kiyama ni kwamba kuwa ni sababu ya kumwaga damu ya ndugu yako ama ya mwanadamu mwenzako. Lingine la tano lenye kuwa ni sababu ya kwamba wewe amali zako zitakuwa habaan manthura na utakwenda kule huna chochote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wadaraba hadha, amempiga huyo, piga, funge kule, mtie ndani, pige, mtandike na kila kitu, wewe hata una habari. Hasa ni hatari ya alahbabu fillah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii ni ametaja mambo matano, akasema mtu muflis atakayekuja siku ya Kiyama na sala, saumu, zaka na mema mengi, lakini atakuja waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Baada kufanya hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku watu watasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahkamul hakimin, aliyoyafanya mithqala dharratin khairan yara, japokuwa dogo kabisa utakuja iliona. Sasa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu watakuwa wamekusanyika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ataka kukushtaki kwamba wewe, huyu amenitukana mimi ya Allah, huyu amenidhulumu mimi ya Allah, huyu amekula mali ya watoto wangu ya Allah, huyu amenipiga ya Allah, huyu ameniua, huyu amefanya. Watu watakuwa kwenye safu waja kukushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa mbele hapo, mbele za Allah, jaji ahkamul hakimin, huna loya siku hiyo atakakutetea, huna njia ukamhonga huyo jaji mambo yakaenda. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana haja yote. Na hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu amekuja na mema mengi aliyofanya kumpeleka peponi, lakini yaenda motoni. Anasema fayu'ta hadha min hasanatihi, huyu amenitukana akanuzulia mambo mimi nilikuwa sina, lete hizo sala mpe huyu, chukua hizi sala nenda nazo. Atakuja mwingine na mimi amenipiga, wayuta hadha min hasanatihi, lete hizo saumu ulozifunga ukateseka ukasumbuka, lete hizo saumu mpokonye, atapewa huyu, ataambiwa nenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja tu hizi. Mwingine atakuja naye yashtaki, zichukuliwe zile zaka ziende.
Mwingine atashtaki zichukuliwe haji ziende, mwingine atashtaki umejenga misikiti apewe ziende, mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa in faniyat hasanatuhu, wakati utakuja kwamba zile zema zote mema yote uliyofanya yakawa yamechotwa, sala imekwenda, saumu imekwenda, zaka zimekwenda, haji yote, birrul walidaini zimechukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ukhidha min khatayahum. Sasa ndiyo atakuwa watu bado wako kwenye kiu, kwenye safu, kwamba wewe umewatenda, umewapiga, ukala mali yao kwa dhulma, wako kwenye safu. Sasa wewe mema huna tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukhidha min khatayahum, wewe si ulikuwa umeiba hizo, kule kuiba ni kukupeleka pabaya, lete tumbandike yeye. Mwingine naye atakuja, Allah, na mimi amenitenda kadhaa, huyo hana mema, sasa ishakwenda. Wewe si umezini, lete hizo zina tumbandike yeye. Mwingine naye atakuja, ya Allah, na mimi anifanya kadhaa, lete hiyo ulodhulumu mayatima tumbandike yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faturihat alaihi, atatupiwa yeye kwenye kitabu chake, thumma turiha fi nnar, alafu atatupiliwa mbali motoni mtu aliyokuwa amekusanya sala, amekusanya saumu, amekusanya zaka, amekusanya mengi yenye kumpeleka mtu peponi, lakini atakuwa kwa zile a'mal. Sasa hatari, unapokuwa umefanya mazuri usiende kuchanganya na maovu ukadharau watu. Ndio tunaambiwa toa haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za waja wake, si haki ya mtu ndugu yako Muislamu kumtukana, kumzulia, kumpiga, kula mali yake kwa dhulma. Ndio utakuja siku ya Kiyama utakuwa minal muflisin. Hatari, unaambiwa muflis ni mtu aliyokuwa fukara, alikuwa nacho amekosa. Na hapa duniani waweza leo umelala ni tajiri, ukaamka ni maskini, na ukaanza ukafanya bidii ukawa tena. Lakini unaambiwa muflisi mkubwa wa kweli wa hakika anaomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule atakayekufilisika, hana chance tena ya kupata tena kukusanya mema, yamekwenda, maovu ushabandikwa na waenda motoni, waliyadhu billah. Hasa hiyo alahbabu fillah. Lingine hasara kubwa, unaambiwa kuna watu sampuli mbili hawa, hasara kubwa wana duniani na akhira. Wa kwanza anasema ni bakhili, mtu Mwenyezi Mungu amekupa, amekukundulia, wewe hukunufaika na yale mali, pengine na watoto wako kunufaisha, umeishi unayalinda linda na khirati ukufanya na kila kitu. Kule ukifa kuna wengine ndio watakuwa na starehe na yale mali. Bakhili yeye ameteseka hapa duniani na mpaka pengine kwenye kuwalea watoto wake akawatesa, akasumbua, akafanya, kesho akishakufa yale mali yanakwenda, kuna wengine watastarehe. Huyo hasara hapa duniani, na huko kuna wenzako wamepewa, wamejenga msikiti, akafanya mazuri, wamefanya sadaka jaria, wewe umekwenda mikono mitupu, ulikuwa waogopa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Huyo atakuwa mwenye hasara kubwa hapa duniani, hakupata kuishi vizuri, na kule akhera pia nayo hana alichokibeba, kitabu chake kishakufa kishafungwa. Kuna wenzake wakishakufa, Mola amepa mali, atakuwa amefanya sadaka za jaria miaka. Kuna mtu aliyojenga huyu msikiti, Mwenyezi Mungu inshallah taala mrahamu amweke pema. Kuna misikiti iliyojengwa miaka 1000, huyo mwenzako yaendelea kuchota. Sasa wewe uliopewa mali ukawa wewe ni askari wayalinda tu, waogopa kutumia, waogopa kutoa, kuwapa, wewe una hasara hapa duniani na akhera. Waambiwa na aliyohasirika hapa duniani na akhera pili ni mtu aliyofanya a'mal. Atakuja siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, bihasanatin mithli aljibal, amekuja na mema kama majabali yalivyokuwa mengi, lakini na atakuja kuyaona haya hapa, mashallah, sala, saumu, sadaka, umefanya haji, umefanya mazuri yote, lakini kuja kuona kwamba yatachotwa moja moja, mwengine atakwenda peponi kwa amali zako hizo, sala zako ulozifanya, atakwenda peponi mwingine kwa zile sala zako.
Sema hasara kubwa sana ni atakayekuwa amefanya hapa duniani, lakini amekwenda siku ya Qiyama amefilisika, amali za kukupeleka peponi zimekwenda kumpeleka mwingine peponi. Wewe wajiangalia hivi kishtuka, kuna zinaa, kuna umelewa, kuna uchafu umefanya, umeiba. Ya Rabbi, mimi sikufanya. Ni huyu ulomtukana, ni yule ulompiga, ni yule ulomsingizia. Ndio tukasema mwanzo ni kule kwenye kutukana. Hata tumesema leo tumefika hadi wenye kutukana mtu hajali, ni kama huyu ulimi umekatika breki, awe ni shekhe, awe ni sharifu, awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, awe yuko hai, awe amekufa, mtu atakwenda tu yeye. Bora mimi nipate likes kwenye Facebook yangu, nipate views nyingi, nitalipwa. Hapa utapata ulipe kidogo, lakini kule ukipokonywa saumu yako, ndugu yangu, umekufa njaa Ramadhani mzima, miaka yote, si Ramadhani moja utakuja kupukanya, saumu yako inakwenda. Hayo ndiyo khatari, ayu alahbabu fillah. Sasa tunaambiwa ulimi hii, haya yote ukiangalia, ayu alahbabu fillah, muhimu ni kuhifadhi ulimi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Unapozungumza, ndio mpaka masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitia vijiwe kwenye midomo yao, kuogopa lije litoke neno limuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, liwe sababu ya kwenda motoni, alivyosema mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kutoa neno likawa limemridhisha Allah, ukapata daraja kubwa sana peponi. Sasa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na dawa kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhifadhi huyu ulimi, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataka imani yako ikamilike na waamini kuna siku ya kulipana, kuna watu siku watafilisika na nini kwa ajili ya ulimi wao, falyaqul khairan au liyasmut, sema jambo la khairi ambalo ukiliona utafurahi nalo, au liyasmut, ama mtu anyamaze. Sasa akhiran ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapotupia watu maneno, unapomsingizia mtu, unapomdhulumu, unapofanya yote, utakuwa umemuudhi. Usiku anasikitika, analia, umemtukana, umemtukania mamake, umemtukania bibi yake, atakuwa ndugu yako umemdhulumu, umemnyang'anya mali, umemfunga, amepigwa, ametandikwa, yote. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu yatika binnadami. Utakuja kujuta, utajuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako nzuri zote zimekwenda. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe uliodhulumu, uliotukana, ukatoa maklipu ukamtukana mwenzako hata hukujali. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami, yakuwapiza kesi amepeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikie Mola subhanahu wa ta'ala asema nini? Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao kwamba watawaudhi waumini wanawake na wanaume na wanawake, bighairi maktasabu, jambo ambalo hata hawakulifanya, wanawasingizia. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wamekuja wamebeba dhulma kubwa sana na madhambi makubwa ambao watakuja kulipwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, kukumbushana tu ni kwamba usije umefanya mema, ukifanya mema yako yalinde. Hakikisha huyu ulimi wako, amali zako, akhlaqi zako, kuna siku tutaregea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. La dhulma al-yawm, Mola anasema hakuna kudhulumiwa. Umemwingia mtu hata jambo kidogo, atakuja siku kule, hakuna kuhongana, hakuna huyu amenichukulia mali yangu na mimi nimregeshe mali, hakuna yale mali, itachukuliwa sala, itachukuliwa saumu na mengine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.